Asubuhi ya leo na mchana wa leo niseme mhubiri wetu ni Pastor Nnunu ambaye Bwana amempa neno la kufundisha leo. Amekuwa anatamani kuendelea kufundisha kuhusu ndoto, lakini Bwana amempa neno jingine la kufundisha asubuhi ya leo. Nitapenda tumpigie Mungu makofi, makofi kabisa ya kumtia moyo na kumbariki mtumishi wa Mungu anapokuja madhabahuni hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu makofi tena jamani, makofi tena, makofi tena, makofi tena.
Bwana asifiwe. Labda pastor usiondoke, utamalizia wewe kuhubiri. Amen. Naisikia sauti yangu haiko vizuri. Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, tunakisogelea kiti chako cha rehema.
Kwa jina la Yesu,
Asante kwa sababu uko pamoja na sisi.
damu ya Yesu,
Asante kwa sababu unasema nyakati na majira ziko katika mikono yako.
damu ya Yesu,
Maneno yako yanasema kuna wakati wa kukusanya na wakati wa kutupa. Kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia.
kwa jina la Yesu.
Na all those seasons, they are in your hands, oh God.
Haleluya,
Father, we thank you for this day. We thank you for this moment that you have given us.
kwa jina la Yesu.
We ask you that you speak to us, oh God.
Haleluya,
Use my mouth in the name of Jesus. I pray that you speak to your people, not only in this room, but you speak in worldwide, oh God, in the name of Jesus. Because we are not a representative of you here, but all over the world, oh God. In the name of Jesus, we ask you that your presence will dwell in this place. I pray that you keep the mind of your people. In the name of Jesus, let your anointing flow in their minds, oh God, that when they receive, they will understand, they will have a knowledge in their hearts, not only in their head, but in their hearts, oh God, in the name of Jesus. Kwa sababu ulipokuja ulikuja kubadilisha moyo, haukuja kubadilisha mawazo, ulikuja kubadilisha moyo, haukuja kubadilisha mtazamo, ulikuja kubadilisha moyo katika jina la Yesu.
haleluya, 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 kwa jina la Yesu.
And when you change our hearts, you change our motives, you change our seasons.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Oh Father, we give you praise.
Yes Lord, yes, yes Lord, the name of Jesus.
Father, we give you honor. You're worthy to be praised in the name of Jesus. And every soul say amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Neno ninalokwenda kufundisha literally nilikuwa naliona. Mara nyingi napenda kufundisha kitu ambacho I feel it. Hallelujah. Kichwa cha habari cha leo, nina vichwa vya habari viwili. It's time for change.
Come on.
Hold on that head, I mean headline. But I want you to know, shetani alipokusukuma ulikwenda kuangukia pale ambapo Mungu anakaa.
Come on.
Hallelujah.
Come on.
Magonjwa alipokusukuma yalikupeleka pale ambapo Mungu anakaa.
Hallelujah.
Adui zako walipokusukuma walikusukumia pale ambapo Mungu anaishi. Hallelujah. Sijui kama mnanielewa. Magonjwa uliyopata, ulipopata ile gonjwa lilikusukumia pale ambapo Mungu anaishi. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Chochote kigumu ulichokipata kilikusukumia pale ambapo Mungu anaishi.
Come on. Jesus.
Hallelujah.
Jesus.
Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Ndio maana nasema ni wakati wa kubadilika, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko.
Hallelujah. Come on.
Biblia inasema katika kitabu cha Malachi, I'm changing not.
Come.
Mungu anasema ni Mungu asiyebadilika, lakini ni tofauti na principle zake. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu kweli ni Mungu asiyebadilika.
Ndio.
Principle zake hazibadiliki, njia zake hazidirikiki,
Ndio. Ndio.
lakini kila kitu kitabadilika na kila kitu kina nyakati na majira.
Jesus. Ndio.
Asiyependa nyakati na majira hawezi kuishi duniani.
Come on.
Bwana alisema na mimi this week, lazima kuwe na changes ili watu wakue.
Jesus.
Lazima kuwe na changes ili kuwe na mabadiliko katika maisha yako.
Ndio.
Kwa nini Mungu analeta changes? Wakati mwingine Mungu analeta changes kuweza kutuhumble. Wakati mwingine Mungu analeta changes around you to take you where you're supposed to be. Wakati mwingine Mungu analeta changes ili uweze kujijua wewe ni nani. Unajua unaweza kuwa ni mtu ambaye you know everything but you don't know yourself.
Ha.
Ndio maana Waisraeli wamefundishwa meditation.
Ni taifa ambalo from the beginning, katika kitabu cha Joshua Biblia inasema kwamba meditate my word day and night.
Ndio.
Tafakari neno langu mchana na usiku. Na ukilitafakari neno langu mchana na usiku, utakuwa kichwa wala sio mkia.
Come on.
Kila utakapokanyaga patakuwa pakwako. My God.
Yes, God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani alipokusukuma uliangukia anapokaa Mungu, sio kama mnaelewa. Mume alipokuonea uliangukia anapokaa Mungu.
Jesus.
Mtoto alipoumwa uliangukia anapokaa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes. Powerful.
Walipokuwa wanakusumbua hawakujua kama walikuwa wanakusindikiza kwenye presence ya Mungu. Haleluya. Walipokuwa wanakusema hawakujua ya kwamba walikuwa wanakusogeza kwenye presence ya Mungu. Halabasotolobokomba yaya.
Kwa jina la Yesu.
Nasikia moto.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mara zote ninapokuwa nahubiri injili katika chumba hiki, mimi siwaangalii tu nyie, naangalia maelfu wanaotufuata kutumia Facebook Live. So if I will say anything that will offend you, please forgive me. But I gotta say it because I'm a preacher of worldwide. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Glory to Jesus.
Thank you, Jesus. Kwa hiyo shetani alipokugusa au alipokusukuma, ulikokwenda kuangukia ilikuwa katika mikono ya Mungu. Haleluya.
Jesus.
Twende kusoma kitabu cha Genesis 37. Haleluya. Genesis 37, 37. Thank you, Jesus. Hallelujah. Pastor, you have a microphone, eh? Can you read for me? Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Ruth. Jesus.
Hallelujah.
Tusome kwa jina la Yesu. Nitasoma kwa Kiswahili. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao.
Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Endelea, Pastor.
Basi Israeli akapenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Biblia inasema ya kwamba Yusufu alikuwa amezaliwa na ndugu zake. Lakini Yusufu alikuwa ni mtu ambaye anampelekea baba yake habari za ndugu zake ambazo hazikuwa sawa. Hiyo inakuonyesha kwamba kwa wale ambao ni intercessors, kwa wale ambao Bwana amewaita kuomba na kuweza kuwapeleka wanadamu mbele za Mungu, Biblia inasema ya kwamba Israel ambaye ndio Yakobo akampenda Yusufu kuliko wanawake wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu, akamfanyia nguo
Come on.
ambayo hiyo nguo alikuwa akionwa anajulikana kama yule ni Yusufu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana nyingine, katika wakati wa leo tunaziita mantle. Roho Mtakatifu anafanya kazi katika njia mbalimbali, au the operation of the Holy Spirit. Kuna wengine wana gift of healing, na not only healing in the natural, pastor.
Ndio.
Unajua wakati mwingine tukiongea kuhusu uponyaji huwa tunafikiri tu ni uponyaji mtu akikuwekea mikono unapona, lakini kuna wengine wana maneno ya kuponya.
Jesus.
Yaani ukiwa na yeye anaweza akatoa maneno ukaondoka moyo umeshuka, moyo uko palipo Kwa hiyo not only healing as a sign and wonders, but things that are coming out of your mouth can heal wounded hearts, can heal people ambao wamekata tamaa.
Ndio.
Hiyo tunasema is a healing. Hallelujah.
Hallelujah.
Tuendelee, Derek.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Anampenda nani? Anampenda Yusufu. Pale walipokukusukumia, pale ambapo shetani alikusukumia, ulikwenda kuanguka kwenye mikono ya Mungu.
Come on.
Endelea.
Jesus.
Haleluya.
Wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Biblia inasema kwa sababu ya love aliyopata kutoka kwa baba yake. I'm taking you somewhere. Hallelujah. You don't know where I'm taking you. The story, do you know the word of God? Sometimes when you read it, you might think you know where somebody's going, but you don't know where I'm going. So ndugu zake wakamchukia. Biblia inasema kwamba kwa sababu alikuwa amependwa, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Hallelujah. Tuendelee.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Walikuwa wameshaanza kumchukia kwa sababu ya kupendwa na baba yake.
Jesus.
Na yoyote anayekwendaga kusema ukiwa kuna mtoto katika watoto, I have 4 kids, huwa anajua ni nani, huwa anakuja kuniambia habari za wengine, siwezi kumtaja. Lakini katika watoto wako kuna kuwaga na yule mmoja ambaye yeye huwa anakuwaga na kanerve, kanaogopa, anakuja kwa hapa hapa pale.
Ndio. Ndio. Come on.
Biblia inasema ya kwamba alipokuwa tu amevalishwa lile vazi, alipokuwa tu ana kitu cha tofauti, Biblia inasema ya kwamba wandugu zake walimchukia kwa sababu yeye hakujua motives za mioyo yao.
Come on. Come on.
Alipokwenda kuota ndoto, alikwenda akamalizia. Haleluya, endelea pastor.
Hallelujah. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Yes.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani.
Yes.
Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
Yes.
Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Yes.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes God. Tuendelee Derek.
Jesus.
Malabasa.
Akaota tena ndoto nyingine.
Hallelujah.
Akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Ndio. Hey. Sasa hivi haikuwa tena ndugu zake watamuinamia.
Jesus.
Sasa hivi ilikuwa ni nyota na mwezi vitamuinamia.
Oh.
Kwa hiyo maneno yakazidi kuwachoma.
Oh.
Endelea pastor.
Tusaidie.
Waliponisukuma wakaenda kuniangushia pale ambapo Mungu anaishi kama hasa.
Hallelujah.
Yes God, yes God, Holy Ghost, do it.
Akawaambia baba yake na ndugu zake.
This time, mara ya kwanza aliwaambia tu ndugu zake, haleluya. Lakini mara ya pili akasema I have to tell my daddy, lazima nimwambie baba yangu, haleluya.
Come on.
Ndio pale ambapo Bwana anaweka mipaka yako mpu juu, anaweka mipaka yako inakuwa mikubwa.
Hallelujah.
Hauongei tu na hapa, bali unaongea na ulimwengu mzima. Come on Pastor Donis, yes God.
Hallelujah. Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Ndio
Baba yake akamkemea.
baba akafanya nini? Kwa sababu baba alikuwa hana macho ya rohoni, akafanya nini?
Akamkemea. Akamkemea.
Alikuwa na good intention, lakini behind it he had the spiritual eyes.
Jesus.
Yes, Pastor Donis.
Akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Ndio. Akamuuzi baba yake. Baba yake ndo alimtengenezea koti, na baba yake alimpenda.
Kuliko wote.
Jesus.
Na baba yake alikuwa anamsikiliza.
Jesus.
Lakini this time baba yake couldn't take it.
Come on, come on, come on.
Hakuweza kufanya nini pasta? Kwa sababu ilionekana kwamba yule mtoto sasa anakwenda kuwa juu ya baba yake, my God.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo baba yake akaona sasa haipashi kuwa hivi.
Shida.
Lakini kumbe Bwana alikuwa na njia nyingine ambayo atakwenda kuwaokoa watu wote kupitia Yusufu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hallelujah. Yes.
Baba yake akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Yes, Lord.
Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hilo.
Unaweza usielewe maana ya kusudu, but twende pale juu. His brother were jealousy of him. Ndugu zake walimwonea wivu. Ndugu zake were jealousy of him.
Come on.
Endelea Pastor Donis. Lakini baba yake kwa sababu alikuwa wise, Biblia inasema he kept the matter in his mind. Kwa maana nyingine baba yake akalihifadhi lile neno aliloambiwa na Yusufu, akajiambia kwamba yamkini hili neno lina maana, lakini mimi tu sasa hivi sijapata ufumbuzi wa hili neno.
Jesus.
Thank you Father.
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu.
Yes.
Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu?
Yes.
Njoo nikutume kwao, ukamwambie mimi hapa.
Baba yake anayempenda hakuwa anajua motive ya watoto wake. Kwa hiyo baba yake ndiye aliyemwambia Yusufu aende wapi? Aende akaseme na ndugu zake.
Ndio.
Basi baba hakujua anamsukuma wapi mtoto, hakujua anampeleka wapi mtoto. Lakini kile kitendo cha baba kutuma mtoto, akamwambia nenda kaangalie ndugu zako, ndio baba yake alianza kumsukuma kwenda kule ambako mtoto alitakiwa kuwepo.
Jesus.
Hallelujah. Yes God.
Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo.
Alikuwa anakwenda kuwaangalia ndugu zake kama wanaendelea vizuri, bila kujua kwamba ndo alikuwa anajipeleka machinjioni.
Jesus.
Alikuwa anakwenda kuangalia ndugu zake kama wanaendelea vizuri, lakini hakujua ya kwamba alikuwa anajipeleka machinjioni. Endelea Pastor Donis.
Na kundi nalo li salama, akaniletee habari, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga.
Yes.
Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothani.
Yes.
Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani.
Yes.
Akamwona toka mbali, wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Yes. Yes.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
Biblia inasema wakamtazama wakasema, look at the person ambaye kila wakati ana vision. Look at the person ambaye kila wakati Bwana anasema naye. Look at the person is coming. Let's kill him.
Jesus.
Jesus. Wakasemezana wao kwa wao, wanani? Wale wenye jealousy. Wakasemezana wao kwa wao. Kwa nini? Wale wenye roho mbaya ambao wako katikati yetu wakasemezana, wakasema nini? Yule mwota ndoto anakuja, sasa tumuue. Yes, Lord Jesus. Endelea Pastor.
Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Tutaona yale maneno.
Aliyokuwa anasema tutaona zile prophecy alizokuwa na prophesy, tutaziona kama zitakuja, maana alisema tumemwinamia, lakini leo tutakwenda kusimamisha kile kitu ambacho Bwana alisema ya kwamba next breakthrough haitabikama.
Ha! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo tutakwenda kusimamisha. Biblia inasema ya kwamba kisha wakaongea wakasema ya kwamba twende tukaone kama zile ndoto zitatimia.
Kwa jina la Yesu.
Huyu tukimua ndoto hazitatimia.
Ha! Jesus.
Shetani anajua destiny yako.
Come on now.
Shetani anajua kitu ulichoitiwa kufanya.
Jina la Yesu.
Shetani anajua kitu gani unatakiwa kukiaccomplish.
Ah!
Shetani anajua tena anaogopa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wewe umechukua nafasi yake. Kwa hiyo lazima akuogope, lazima awe na jealousy na wewe.
Jina la Yesu.
Kwa hiyo lazima tujijue kwamba umeamka asubuhi, wewe ni chombo cha muhimu.
Kwa jina. Come on.
Actually, you are a weapon.
Jesus.
A powerful word. You are a weapon. When he looks at you, anaona the weapon. Hallelujah. Thank you Jesus. Shetani alipokusukuma, alijua amekuangusha, kumbe alikwenda kukulendisha kwenye mikono ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Walipokusema, walikusindikiza kwenye presence ya Mungu. Now you see yourself. Now you understand what God says. Now you will see the vision and you know that it will come to pass.
Come on.
Hallelujah. Thank you Jesus. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Continue, Pastor.
Ruben akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue.
Unajua kwa nini Ruben alisema tusimue? Yakobo alikuwa na wake wengi. Wale watoto wengine walikuwa baba mmoja na Yusufu, lakini walikuwa mama tofauti. Lakini Ruben alikuwa amezaliwa tumbo moja na Yusufu. Akasema no, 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 tusimuue. Nataka tu niwape picha, kuna Samuel anawapeleka.
Ndio. Come on.
Kuna kale karoho ka Mungu kanakuwa ndani yako.
Jesus.
Ama kanasema hapana.
Come on now. Come on.
Kuna kale karoho ka Mungu kana neema ndani yako, kanasema hapana, hapa kuna jealousy, hapa kuna uovu, hapa kuna ubaya.
Come on now. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu tumezaliwa na roho moja, tukabatizwa ubatizo mmoja wa damu ya mwana kondoo.
Yes. Yes. Hallelujah.
Haleluya! Roho anayepumua ndani yangu ndio anapumua ndani yako, Pastor Donis.
Jina la Yesu Kristo.
Haleluya, tuendelee.
Jesus. Ruben akawaambia, msimwage damu.
Yes. Kwa sababu alikuwa anajua madhara ya kumwaga damu. Nyuma yake kuna kuwa na curse na kukimbiza.
Jina la Yesu.
Yes God. Kwa sababu anajua kwamba Cain alimuua Abeli na damu ikamwagika, na Abeli akawa siku zote yuko mkimbizi. I mean, Cain akawa kila siku yuko mkimbizi. Kwa nini? Kwa sababu alimwaga damu. Kwa hiyo huyu alijua madhara ya kumwaga damu. Tuendelee, Pastor.
Ruben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake.
Nani apate kumwokoa? Ruben alikuwa na kakitu kanamwambia yule anayempata ndoto lazima muokoe Bwana.
Jesus.
Yule anayemwambia na kumtokea usiku lazima muokoe na mkono wa mwindaji. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Ruben alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Alichokifanya alimwambia pale pale, msimuue tena, akasema touch not. Ikanikumbusha, touch not my anointed, do not harm my prophet.
Come on.
Biblia inasema kwamba Ruben akasema hata kumgusa msimguse, ili apate kumuokoa katika mikono yao, ili Ruben apate kumuokoa huyu Yusufu katika mikono mibaya.
Jesus.
Kitu gani kingine alikiwaza? Amrudishe kwa baba yake.
Jina la Yesu.
Na yeye alikuwa na good intentions. Alimwambia msimuue, lakini mumdumbukize kwenye nini? Kwenye dungeon. Let's go, Pastor.
Jesus. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake.
Kwanza Wakamvua kanzu kwa sababu anointing uliyo nayo ni joho. Kwa hiyo mtu akitaka kukuvuruga lazima akuvue kwanza.
Jesus.
Lazima afanye nini?
Akuvue.
Ay, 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 ay.
Jina la Yesu.
Lazima akuvue kile ambacho kinakupa heshima. Lazima akuvue kile kitu ambacho Mungu amekuvalisha. Lazima akuvue ili aweze kukuweka wazi. Biblia inasema ya kwamba walipomjia, cha kwanza walimvua kanzu. Unajua kwa nini walimvua kanzu? Ndio kitu cha kwanza walichomwonea jealousy.
Jina la Yesu. Saidia Yesu.
Hawakuanza kumwonea wivu kwenye ndoto, walianza kumwonea wivu kwenye joho.
Jina la Yesu.
Kwa hiyo walipomkamata, walipowekwa mikononi mwao, how are you gonna know that people we are saved but we are not saved? When somebody amewekwa kwenye mikono yako, my God, the same thing used to give you life, the same thing used to speak to you. Leo unakivua nguo kirabosa. Na msiseme kwamba naongelea ownership breakthrough.
Jina la
I'm talking about the word of the living God.
Yes.
I'm talking about the word of the living God. And I've been given authority to speak the word the way it is.
Jina la Yesu.
Cha kwanza wakamvua lile vazi, ndio kumwambia wewe lazima uwe kama sisi. Vua kwanza hilo joho ili tucheze kwenye level moja.
Jina la Yesu.
Biblia inasema akatulia. Tuendelee.
Wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Thank God birika ilikuwa iko empty. Jambo la kumshukuru Mungu kwamba ile birika lilikuwa halina maji, kwa sababu ingekuwa ni maji mle ingekuwa ni majaribu mengine tena.
Ndio.
Endelea pastor.
Jina la Yesu. Nao wakakaa kitako kula chakula.
Baada ya kumtupa kwenye dungeon wakafanya party.
Jina la Yesu.
Hey, endelea pastor.
Wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gilead na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akamwambia ndugu zake, Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali.
Ndugu zake walikubali kwa sababu walikuwa kwenye same mind. Ilibidi wa agree. Hallelujah. Tuendelee.
Haya, wakapita wafanyabiashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20.
Nafikiri mnakumbuka kama Yuda alimuuza Yesu kwa vipande 30. Kwa hiyo hapa inajirudia, inasema kwamba wakamuuza ndugu yao, kumuuza ndugu yao, wakamuuza ndugu yao, wakamuuza ndugu yao. Shika maneno, wakamuuza ndugu yao kwa vipande 20.
Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Yes.
Akarudi Ruben birikani.
Baadaye Ruben alirudi kwenda kuangalia kama mdogo wake atakuwa bado yuko kwenye lile dinji. Kumbe Yusufu hayumo katika ile birika. Akararua mavazi yake akachana naye. Tuendelee.
Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi?
Yes.
Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu.
Yes.
Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio.
Mungu wangu, big revelation. I didn't have, sikuwa na haya mafunuo wakati ninafanya study ya neno. Hivi kuna mtu anaweza kaamini kama lile joho kweli yule mtoto hakuliwa na mnyama mkali? Nataka to use our spiritual mind and our natural mind. Joho nilimvalisha mwanangu, na hao watoto wangu wote ni watoto ambao wanampenda mwanangu na ni ndugu. Leo watoto wanakuja wanakuambia joho, Mama Shukuru, wanakuambia kwamba ona lina damu, kuna mnyama alikuja akamla.
Lile lile.
Kuna jinsi ambavyo unaweza ukasema sio. See the power of accusation. Kuna jinsi unaweza ukasema kwamba hapana, hapa, yani everything is yani, inaoana.
Sawa sawa kabisa.
Na ili baba ndio joho la mwanao, tulimkamata na zini, tulimkamata na iba, na hii ndio evidence.
Jina la Yesu.
Lakini Mungu peke yake ndio anajua kitu gani kilitokea.
Yeah, Lord God. Jesus.
Kwa hiyo baba akaamini ya kwamba mwanangu aliuawa, mwanangu alikufa. Lakini Biblia inasema ya kwamba alihifadhi yale maneno ambayo Yusufu alimwambia.
Jina la Yesu.
Aliyahifadhi, au wengine walimchukia, lakini huyu kwa sababu ni mzee mwenye mvi, mwenye wisdom, aliyahifadhi.
My God. Jesus. Jina la Yesu.
Endelea pastor.
Hallelujah. Akaitambua akasema, ndio kanzu ya mwanangu.
Akasema ndio kanzu ya mwanangu, kilio kikaanza. Ndio kanzu ya mwanangu nilimtengenezea. Mwanangu niliyempenda kuliko wote wameniweza.
Yesu wetu tusaidie.
Wananiletea, wananiambia mwanangu amekufa.
Yesu tusaidie.
Na baba akaamini ya kwamba mtoto amekufa.
Yesu tusaidie.
Yes, God, do it, you do. Do it for your glory.
Tusaidie. Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Akaitambua akasema, ndio kanzu ya mwanangu. Mnyama mkali amemla mwanangu.
Jina la Yesu.
Bila shaka Yusufu ameraruliwa. Sio kwamba amekufa tu, lakini amekufa kifo kibaya. Amechanwa chanwa. Kwa maana hii nguo yote imejaa damu.
No!
Baba akaanza kuimagine pain ambayo mtoto wake alipata.
No!
Baba akaanza kuimagine the way mtoto wake alikufa.
No!
Akaimagine ya kwamba mwanangu amekufa peke yake, wengine hawakuwa pale.
No!
Wengi wetu tunauliza mara nyingi mtu akifariki alisema nini neno la mwisho? How many of us huwa tunauliza tunasema hivi hivi, alipokuwa anafariki alisemaje? Kwa sababu inaaminika kwamba mtu anaposema maneno ya mwisho anakuwa na wisdom. Kwa hiyo mara nyingi tunauliza hivi, mzee Nkone wakati kabla hajafariki alisemaje? Kwa sababu tunaamini ya kwamba yale maneno atasema Donis is generation to generation. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akasema, akamlilia mwanae Yakobo, akararua mavazi yake, akararua mavazi. Unajua maana kurarua mavazi biblically? Maana yake you have seen everything. I don't have anything niliyobaki nayo. Kila nilichobaki nacho chote mmekichukua. Biblia inasema Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia. Biblia inasema walipokuwa wanapita kwenye mambo magumu wakifunga na kuomba, walikuwa wanachenja, wavai nguo za kawaida, wanaenda kuvaa magunia, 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 kuonyesha kwamba ni maombolezo mpaka mwisho.
Ndio. Jina la Yesu.
Hallelujah.
Tusaidie Yesu.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba, endelea Pastor Soma. Thank you, Father.
Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi.
Akalia kwa siku nyingi kwa kitu ambacho sio kweli.
Yes, God.
Akalia kwa siku nyingi, kumbe mtoto hajafa.
Jina la Yesu.
Akalia kwa siku nyingi kwa sababu alidanganywa. Akalia kwa siku nyingi kwa sababu alikuwa deceived. Nyie mnajua the power of deceiveness nyie.
Jina la Yesu. My God.
Biblia inasema Adamu na Eva, yule nyoka alivyokwenda kwa Eve alimwambia kwamba ukila ile tunda utakuwa kama Mungu. Yale ambayo huyajui ukila ile tunda utajua. Ni uongo?
Sio uongo.
Ni kweli. Alipokula ile tunda alianza kuona asivyokuwa anaviona. Lakini ndo alikuwa yuko deceived hivyo. Hallelujah.
Jina la Yesu.
Endelea pastor.
Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa.
Wanawe wote wakaondoka kwenda kumtuliza. Kumbe 11 wanajua siri. Pole pole baba. Kumbe 11 wanajua mtoto yuko wapi. Mwenzao anagaragara na kulia kwa miaka mingi, Biblia inasema. Angalia nafsi ya mwanadamu.
Jina la Yesu.
Alafu kisha iangalia hiyo nafsi, jiangalie wewe mwenyewe. Alafu kisha angalia hiyo nafsi ya mwanadamu, najiangalia na mimi Nnunu. I say look at the human nature can do crazy stuff and look like he's fine.
Jina la Yesu.
Usicheze na nafsi ya mwanadamu.
Oh my God.
Ndio.
Akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu.
Unasikia baba anachosema? Wote tunaogopa kuzimu. Lakini baba alisema atasikitika na atashuka mpaka kuzimu.
Jina la Yesu.
Baba yake akamlilia. Tuendelee.
Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira.
Achia hapo hapo pastor. Biblia inasema kwamba Yusufu akaenda safari ya peke yake sasa. Akaanza safari. Akawa anaelekea kule ambako Mungu anakaa. Haleluya. Na mpango wa Mungu ulikuwa ni mpango mwema. Kila kinachokutokea kwenye maisha yako Mungu amekiruhusu.
Come on now.
Asingekiruhusu kisingekutokea.
Ndio.
Biblia inasema kwamba hata uzito wa jaribu. Biblia inasema Mungu hampi jaribu mwanadamu ambalo haliwezi.
Ndio.
Anampa jaribu ambalo anajua ataliweza.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu anajua mwisho wa hiyo kitu.
Ndio.
Kwa hiyo Biblia inasema Pastor, Yusufu akaanza safari. Lakini kuna wengine huwa wanasema hivi, nisikilizeni kwa makini. Yusufu naye alikuwa na domo. Kwa nini alikuwa akiota anasema? Biblia inasema kwamba na yule aliyemuua alisema hivi, ili zile ndoto zisitimie. Kwa hiyo lazima kuwe na kusema ili kuwe na mpinzani ili Mungu atimize.
Hey!
Lazima useme kuwe na mpinzani alafu Mungu atende.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akaendelea kutembea. Lakini kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, walimvua joho la nje, lakini la ndani hawakuweza.
Come on, Jesus.
Walimvua joho la nje ambalo tunahangaika nalo, sijui watanionaje, sijui wananisemaje, sijui watafanyaje, lakini hawakuweza kumvua joho la ndani lenye power
Come on. Come on. Jesus. Jesus. Jesus.
lenye kuweza kustahimili magumu.
Jesus.
Ukileta mkasi unachana nguo yangu kuanzia chini mpaka juu, lakini huwezi kuchana my spirit.
Jesus. My God.
My spirit will wake up and say, wait a minute, where I am, niko wapi, niko wapi, niko wapi? Come on Jesus, let's go.
Jesus.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba akaenda kwa Potifa, akawa mtumwa, akaanza kufanya kazi. Mama Happy, lile joho la ndani likaanza kufanya kazi, lile joho la ndani lile.
Huh?
Nimekupatia kibali duniani na hakuna atatoa kile kibali. I've anointed you with anointing oil. The thing that people can do it, I've given you power to do it.
Yes.
Kwa hiyo alipofika kwa Potifa, my God, nasikia kama nichane nywele.
Come on. Come on.
Alipofika kwa Potifa, Biblia inasema akafanya mambo sawa mpaka Potifa akamfanya kuwa mkubwa wa nyumbani kwake.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Walipokusukuma, shetani alipokupa magonjwa, hakujua kwamba magonjwa utapona na utaangukia mikononi mwa Mungu na utakuwa a weapon kwenye maisha yake mwenyewe.
Come on. Jina la Yesu.
Biblia inasema ya kwamba akafanywa kuwa mkubwa. Tabia ya Yusufu naipenda sana. Ukubwa haukumlevya, ukubwa haukumdanganya, ukubwa haukumpotezea focus.
Huh?
Biblia inasema mke wa Potifa akaanza kumpenda. Yaani Yusufu alikuwa anafuatwa na shetani kila sehemu anakoenda.
Mtakatifu.
Mke wa Potifa akaanza kumpenda, alafu shetani akaanza kuwhisper, ni vizuri ulale naye. Kile cha kwanza walimsingizia, hiki cha pili sasa Yusufu ana kazi, kwa maana ana mamlaka kwenye ile nyumba, ana favor kwenye ile nyumba, na akilala na yule mwanamke hakuna mtu atajua.
Jina la Yesu.
Atapewa everything. Thank you. Atapewa everything, atapewa everything. Yusufu akamwangalia yule mwanamke, alafu akamwangalia Mungu, akasema nitakutendeaje dhambi kubwa namna hii?
Yes. Yes. Yes.
Hata kama watu hawaoni, lakini wewe unaona.
Come on. Jesus.
Yule mwanamke alipoona ameshindwa kama wengine walivyoshindwa, aliamua achukue tena vazi. Unaona vazi lake linatafutwa, sio mchezo.
Jina la Yesu.
Kinachotafutwa Bwana ni anointing, kinachotafutwa Bwana ni manto, kinachotafuta kilicho ndani yako Bwana wewe, asikudanganye mtu. Biblia inasema ya kwamba
Jina la Yesu.
wakachukua tena vazi lake. Ili vazi sijui lina nini.
Jina la Yesu. Mungu wetu tusaidie.
Ili vazi sijui lina nini.
Tusaidie Yesu.
Wakachukua vazi. Pastor Doni, this time haikuwa hata vazi ambalo alikuwa ametengenezewa na mtu.
Jina la Yesu.
Ilikuwa ni shati tu maskini.
Mungu wetu.
Amejinunulia shati lake Walmart, amejivalia shati lake
Umati wakati ule.
la kiroho.
Ndio. Haleluya.
Basi Biblia inasema ya kwamba mwanamke akatoka na lile shati. Anataka kunibaka, anataka kunibaka. Lakini shati ni la nani? Kuna mtu ataamini kama ukitaka kumbaka?
Subutu.
Power of accusation.
Mama.
Lazima hilo pepo linapofanya kazi, lazima lichukue ukweli changanya na uongo, ili kikujumlisha moja jumlisha mbili unapata tatu. Use your common sense. Sasa umeenda ila basata la bakataya.
Yes. Tusaidie.
Power of accusation. Actually kuna jini, ni jini la accusation. Waislamu wanalijua vizuri, kama kuna wanaomsikiliza. Lina jina katika majini ya Kiislamu.
Ndio.
Ukirushiwa hilo, ukipona ni Mungu na ile power of vision ambayo Mungu amekuwekea juu ya maisha yako.
My goodness. Thank you, Jesus.
That's the last weapon the devil anatumia.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Biblia inasema hakuna aliyemsikiliza. Hata yule aliyempa mamlaka alimkamata akasema, tia ndani huyo rapist. Mtieni ndani huyo mzinzi.
That is it.
Mtieni ndani huyo mbakaji watu.
Come on.
Nataka kunibakia mke wangu hapa. Unakuja unanena neno kwa lugha, kumbe mbakaji.
Jina la Yesu.
Hey! Kumbe nao tafutwa ni vazi.
My God.
Biblia inasema kwamba akasema, nitamtendeaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Walipomsukuma hawakujua anakwenda kumwangushia pale ambapo atamuinamia katalala bahari. Hawakujua kama anakwenda kumwangushia pale ambapo watu watainama na mawe yatainama na jua litainama. Haleluya! Ili neno la Bwana litimie. Ili neno la Bwana litimie. Ili neno la Bwana litimie. Katika maandiko matakatifu kila kitu kilichokuwa kinafanyika mwishoni, pastor walisema ili neno la Bwana litimie alilosema Isaya, ili neno la Bwana litimie alilosema Nunu, ili neno la Bwana litimie alilosema Yusufu, asema Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Biblia inasema akatiwa ndani, lakini hawakuweza kumvua joho la moyoni, hawakuweza kumvua the anointing.
Ma. Jina la Yesu.
Kwa sababu the anointing, nobody give you the anointing, and nobody chose you to give you the anointing.
Jina la Yesu. Manda ba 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 ba.
Only God who served you. Biblia inasema ya kwamba akafungwa.
Lemenda da bo. Jina la Yesu.
Akiwa mle ndani anaendelea, Baba nakupenda, Baba nakuheshimu.
Yeah.
Endelea kuomba, Baba nakutukuza na kushukuru kwa maana umenitoa juu, umenirusha chini Baba, ili uangalie moyo wangu.
Ndio.
Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati, naliwapitisha mahali pagumu ili niweze kujua mioyo yao iko wapi, ili niweze kuitest mioyo yao, nijue kama kweli wananipenda mimi au wanapenda vitu vyangu.
Ndio. Ndio ya. Ndio. Ndio. Ndio.
Nitawapitisha Waisraeli mahali pagumu ili nijue ya kwamba nitakapoweka the true anointing, the true vision, wataweza kutembea na mimi.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine Mungu anakuseparatisha na vitu ili uweze kuweka foundation vizuri, kwa maana foundation ilikuwa inakwenda vibaya.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba asubuhi ya leo Bwana alisema na mimi, Zinapoanza, ministry zinapokuwa ndogo, mnakusanya everybody.
Come on.
Kila anayekuja anataka kusaidia, either na mapepo au na majini, mnamkubali, mnakuwa mjui kinachooperate ndani yake.
Ndio. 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 Come on.
Mama, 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 mtanichukia kile I gotta say it.
Come on.
Kwa hiyo inachotokea ni kwamba unapofika somewhere, Mungu anasema I gotta take care of the people that they don't have a good motive.
Yeah. Jina la Yesu.
Tena wakati mwingine hata wale wenye hiyo motive hawajui kama wana hiyo motive, hata wenye motive hawajui kama wana hiyo nia, lakini hiyo nia iko ndani yao, na hiyo nia sio ya uovu. Hiyo nia inakusukumia kwenye mikono ya Mungu. Hiyo nia inakusukumia, amelaaniwa mtegemee mwanadamu akubadilika. Hiyo nia inakusukumia kule anakokaa Mungu.
Ndio. Jina la Yesu.
Biblia inasema anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, hana nguo tena, amenyang'anywa kila kitu. Kule kwa Farao kikanuka. Farao kawatupa wawili gerezani. Maana ndio michezo yao, gerezani, gerezani. Gereza ni vitu vingi. Unaweza ukawekwa sehemu kumbe ni gerezani bwana.
Ndio.
Una uko na watu lakini wao wamekuweka kwenye sela. Wewe una habari.
Ndio.
Unajua wachawi ndio wanavyofanyaga.
Ndio.
Wewe unajiona umefunguliwa kumbe una mafundo umefungwa.
Ndio.
Wewe unatembea vizuri kumbe mwenzio amefunga fundo. Uendi kokote kumbe fundo limefungwa.
Jina la Yesu.
Biblia inasema kwamba pastor, Biblia inasema kwamba akafika akakaa, ile gift pastor, ile vazi lilokuwa ndani lile likaendelea kufanya kazi.
Ndio.
Wale wakafukuzwa wakaletwa gerezani, wale wafanyakazi wawili wa Farao. Biblia inasema walipofika mle ndani wakaota ndoto, alafu asubuhi wakaanza kusimuliana, si wanafahamiana, lakini Yusufu hawafahamu, wanasimuliana. Alafu Mungu alivyokuwa ajabu, ali make sure wanafungwa kwenye gereza moja.
Jina la Yesu.
Hakufanya Yusufu afungwe kule, hao wawili wafungwe huko. Alifanya wanafungwa gereza hili moja. Wanasimuliana, huyu bwana nimeota hivi na hivi na hivi na hivi. Yusufu anasikia, mimi sasa nimeota hivi na hivi na hivi. Yusufu akamwambia, mnajua maana yake? Tujui. Akasema wewe utauawa, wewe utarudi kwenye palace, lakini ukirudi kwenye palace usinisahau. Kitu gani kilimweka jela? Kitu gani kilimfanya kikamwingiza Joseph jela?
Accusation.
Aliyekuwa anajua ukweli alikuwa ni Mungu peke yake.
Peke yake.
Nani kati yetu anaweza kuamini mume wake akija kumwambia fulani alitaka kunibaka au mwanamke fulani alitaka kunibaka? Hata akiwa ni best friend wako, mke wako akikwambia kwamba alitaka kunibaka, huo urafiki umekufa, kwisha kabisa.
Come on. Kwisha kazi.
Haijalishi ni uongo au ukweli.
Kwisha kazi. Jina.
Mungu anaweza kaintervene mama na bado ukasema you know what, forget it.
Come on. Kabisa.
Biblia inasema kwamba alivyosema ile ndoto, wale yule akauawa, yule akarudishwa kwenye palace. Lakini yule aliyerudishwa kwenye palace alimsahau.
Human nature.
Always tunasahau tulikotoka. Hata kama kitu gani kikubwa kimefanywa. Sio watu wengine, sisi wote, hata mimi mwenyewe. Kuna vitu nimefanyiwa vizuri na watu nimeshasahau. Kwa nini? Kwa sababu I have a body. Biblia inasema kwamba Mungu akaona, nyinyi mko mnanichezea chezea. Mimi nataka kumpeleka mtoto wangu kwa Pharaoh, mnanizungusha mzungusha. Kwani niende kwa Pharaoh sasa? Hakuna aliyekwenda kumpigia Joseph debe
Jina la Yesu.
kutimiza ile ndoto, hakuna. Mungu alifanya kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna vitu hatuwezi kufanya hata kama tunataka kufanya. But God, I say but God alone. Biblia inasema kwamba kitu kilichokuja kikatokea. Pharaoh akaota ndoto, akawaambia pale kwenye hema yake, hii ndoto lazima nijue maana yake. Nisipojua maana hii ndoto nyie wote mtakufa.
Ha.
Pharaoh alipoota ndoto, Pastor Donis alipoamka asubuhi, ana waganga wa kienyeji wanamzunguka, anawasoma nyota. Alikwenda akawaambia, nyinyi leo nimeota ndoto, lazima mniambie maana ya ndoto, na ndoto sitawasimulia, lazima Msiponiambia nyinyi wote mtakufa leo. Kwa nini asimkumbuke Yusufu? Kwa nini asimkumbuke Yusufu? Alimkumbuka Yusufu.
My God.
When God commands something to live, will live. When God commands something to die, will die.
Hey! Jesus.
Biblia inasema ya kwamba walipoenda kumwambia Yusufu, wakampeleka kwenye palace. Alipofika pale, Biblia inasema kwanza akamwinamia mfalme, alafu akampa Mungu tukufu, alafu akamwambia mfalme, ndoto uliyoota ndio hii. Akaanza kumwelezea ndoto ilivyokuwa. Mfalme akamwambia, wewe ni nani na unatoka wapi? Alipomaliza kumwelezea ile ndoto, mfalme akasema, njoo mwanangu, sasa wewe ndio utakuwa baada yangu mimi, na hii pete naivaa ndio utaivaa wewe. Unajua Potifa aliyemsingizia, mke wa Potifa aliyemsingizia Joseph kama ametaka kumbaka mke wake, alikuwa ni kwenye ufalme, alikuwa mkubwa katika ufalme wa Farao. Alikuwa ni mmoja katika watu wakubwa kwenye Farao.
Ndio.
Lakini hakuweza kufungua mdomo kusema huyo si ndo alikuwa anataka kumrepu mke wangu. Hakuweza kufungua mdomo. Kwa nini? When God lift you up.
Ah.
Kwanza siku ile angefungua mdomo na kusema huyo ndo anataka kunirepia mke wangu, inawezekana maisha yake ndo angekuwa mwisho siku hiyo. Mungu akampa Yusufu kile ambacho wanadamu hawezi kumpa.
Come on.
Mungu akampa Yusufu kile kiti ambacho alimwambia hutakaa.
Come on.
Mungu akampa Yusufu. Tena Biblia inasema kwamba alimsindikiza in the spirit, akamwambia sit down to the chair that I prepared for you.
Come on.
Kaa chini kwenye kiti hicho. Akakaa. Mungu akamake sure kule kuna ukame, njaa inapiga mpaka wenyewe wakaanza kuondoka, wanakuja Misri. Tena pasta, kuna sehemu sijasema vizuri. Yusufu pasta alipomtafsiria ndoto yule mfalme, alimtafsiria ndoto hiyo ya kwamba kutakuwa na njaa dadadadada, akamwambia vya kufanya. Farao hakumuuliza hata Yusufu ameishia darasa la ngapi.
Come on now.
Alimwambia hayo unayosema hayo, kaa hapa chini ndio utakuwa unafanyia maamuzi sasa.
God
Hayo ulioniambia, kaa chini, utakuwa unanifanyia maamuzi. I don't know how much degree do you have. I don't know how much PhDs ulizo nazo. Lakini sit down. The God that is within you atanieleza siri zote.
Jina la Yesu.
The power of the anointing and the prophet of God.
Glory to Jesus.
Biblia inasema ya kwamba akaketishwa, Mungu akasababisha njaa. Ngoja, Mungu akikwambia kitu, mama yangu, Mungu akikwambia kitu anajua atakozi nini kule ili huku kitimie.
Ndio.
Mungu anajua kule nitamfanya aseme hiki, alafu huku mbele nimeshamwandalia. The other day nilikuwa namuomba Mungu, nikaanza kumlilia Mungu, nikamwambia give me the anointing to finish my destiny.
My God.
Manake many of us we start well but we finish wrong.
Ndio.
Na Biblia inasema kwamba anaangalia yule anayemaliza sawa sawa. Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba atakuwa vice versa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaanza kumuomba Mungu, safari ni ngumu, help my end, that I will not put you in shame,
Ndio. Come on.
that I will not go against you,
Ndio.
that I might not think that you say the thing that you say, there's no power in it.
Ndio.
Tumejifunza kuwafundisha watoto the integrity of the Bible. Lakini kitu gani kinatokea pale ambapo unakuwa Biblia kama haifanyi kazi vile? Help me to hold on you.
Jesus.
Kuna siku nilisema sentensi ngumu, mume wangu akasema usiseme hivyo. Nilimwambia Pastor Donis, if God will not do the thing that he say he will do, maana yake hakuna kuzimu. Maana yake niishi maisha ninayotaka, nilale na kila mtu ili niende tu kuzimu. Si hakuna. Why do I need to Na nakumbuka kama kwenye pulpit. Nikasema things ambazo Mungu amefanya Pastor Donis, he will do it.
Ndio.
Atatuma moto, atatuma hewa, atatuma everything will align together to do the thing that is promised that he will do.
Come on.
With me or without me, but he will do it. Wakati nasema hayo maneno, akaingia mtoto wangu Doren. Ananiambia kuhusu shule anatakiwa kwenda and everything. Alafu akaniambia kitu kimoja, mwanangu. Kuna siku nilisema watoto wa wachungaji wana vita kuliko watoto wengine. Now I might say this because of somebody on the Facebook. Watoto wa wachungaji wana vita kuliko watoto wengine. Mtoto aliniambia kitu kimoja. You know why I do school very good? In case if God will not do anything for me, I will hold on my education. Mtoto ambaye ni wa kwako, ambaye sio mtumishi full time, nafikiri anaweza akasema namna hiyo. Hawezi. Hana hiyo mind kwanza. Mtoto anasema kutokana na mnayopitia, nimeona nisike sana education. In case the things of God will not work, I will hold on my education. And then you start to counsel your son or your daughter. God is a faithful God. In the beginning and the end of the Bible, everybody depend on God. Mungu alimpa 100 folds. Biblia inasema kwamba akakaa kwenye kile kiti. Kule nchi kukawa na njaa. Ikabidi wale waliomuua sasa waanze safari. Waliomuua, walioamini wamemuua, lakini walikuwa wamemuuza. Wakafika mpaka pale walioambiana kwamba haitatimia. Wakaenda, walipofika pale wakaomba chakula. Na yeye alivyoangalia, Biblia inasema aligundua kama ni ndugu zake. Moyoni mwake alikuwa anajua kwamba wamefanya hivi kwa utukufu wa Mungu.
Ndio.
Hawakujua kama wanatimiza ahadi. Sasa Bwana alichonifundisha, mara nyingi tunawachukia wanaotusulubisha, nikuwepo na mimi mwenyewe. Lakini Bwana akanipa mafunuo kwamba without them hauwezi kwenda kwenye your destiny, your way.
Yeah! Jesus.
Hauwezi kufika.
Jesus.
Something so powerful, something painful has to push you to cause you to anguka kwenye mikono ya Mungu.
Yeah. Asante Yesu.
Biblia inasema ya kwamba akawaangalia akawagundua kama wale walikuwa ndio ndugu zake. Akawaangalia akajua kama ni ndugu zake. Naenda kwa haraka, Biblia inasema kwamba wakamuinamia, lakini hawakumuinamia kwanza. Walimuinamia, akawaambia yeye naomba kama wanaweza wakamleta mdogo wao mwingine. Lakini walivyokwenda wakamleta mdogo wao mwingine. Walivyomleta mdogo wao Joseph, Yusufu akatokea akawaambia, mimi ndio yule kaka yenu. Alikuwa na hekima. Wengine angesema ndio yule ambaye mlisema ndoto zangu hazitatimia. Lakini Mungu alikuwa ameshamhumble. You know, sometimes God looking at anatuhumble. Ananihumble.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wakamuinamia, wakamuomba msamaha sana. Akawaambia hapana, hivyo vilifanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
Ili neno litimie.
ili neno litimie. Baba yake aliliweka kwenye moyo wake.
Jina la Yesu.
Kwa hiyo vitu vingi vinatutokea maishani mwetu ili yale aliyosema Mungu yatimie. Unajua prophecy unaotolewa inaleta vita katika ulimwengu wa roho ingawa wewe hujui.
Vibaya sana.
The prophetic word, neno la unabii unalopewa linaleta vita katika ulimwengu wa roho, vita kubwa.
Ndio.
Yaani unakuwa shetani anasema si ameliamini neno, nita make sure mpaka siliamini. Kwa hiyo neno la unabii katika maisha yako linaleta vita kuprove kwamba Mungu aliyekuita sio kweli.
Ndio.
Unakuwa huna vita mpaka ukisikia neno.
Pastor alisema neno kwamba this generation tunafundishwa maneno ya Mungu, lakini ni kama hatushiki tukipita kwenye matatizo. Pastor, nikasikia kwamba every word tumesikia lazima ipite kwenye moto. Kila neno ambalo umelisikia lazima lipite kwenye moto, na unapita nalo kwenye moto
Jina la Yesu.
ndio litajulikana lilikuwa grounded inside of you kiasi gani.
Come on now, come on now.
Ukipita kwenye huo moto ndio unajua kama lile neno lilisinki ndani yangu.
Ndio.
Kwa hiyo Biblia tunaona jinsi ambavyo Joseph aliishia kukaa pale ambapo Mungu alitaka. Na Mungu alikuwa anajua Joseph ndio atakuwa provider wa family yote. Ya kwamba not only the family, kama ndoto yake ya kwanza. Ndoto yake ya pili ilikuwa ni miezi, mwezi na nyota, kwa maana hiyo other countries. Actually no. Biblically nyota ilikuwa ni baba yake. Yaani baba yake na mama yake. Kwamba not only the watoto but hata wale waliokuwa juu yake. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaviruhusu kwenye maisha yako ili kukupeleka pale pale ambapo unapaswa kuwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ana change season.
Ndio.
Ndio ile mara kwanza nilisema ana change season in your life so you can go to your destiny. Not only to your destiny, so you can know who you are.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine unaamini kitu gani watu wanasema juu yako, lakini hiyo ina hatari. Wakibadilisha msemo juu yako utachanganyikiwa, kwa sababu una depend from outside. We have to get to the point that we will depend on inside. Yesu akawaangalia wanafunzi wake, namaliza, akawaambia huko nje wanasema mimi ni nani? Huko nje wanavyoniongelea mimi, wananiongelea mimi ni nani? Alafu akawaambia lakini nyinyi mimi ni nani? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sio tu kwamba tunaangalia vya nje, but you have to know inside of you Mungu anaongea na wewe nini. Stick to the things Mungu anakuambia Bwana. Vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Mungu awabariki, tusimame.
Hallelujah.
Hallelujah. Wangapi wamelielewa neno na limewabariki? Limekupa picha ya maisha yako. Hallelujah. Limekupa future yako, kwamba amini kile ambacho Mungu alikuonyesha.
Ndio.
Hallelujah. Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki jina lako na kulitukuza, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Tunakurudishia sifa na utukufu. Asante kwa neno ambalo umenipa Bwana. Lilinibariki mimi mwenyewe, lilibadilisha mimi mwenyewe, lilinibariki mimi mwenyewe, nikasema asante Bwana. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Hata pale tulipofika tukajiuliza maswali, tulijua ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Libarikiwe jina lako asubuhi ya leo, lipewe sifa jina lako mchana wa leo. Bariki watu wako Bwana, watie moyo wale waliovunjika moyo, watie moyo wale walioanguka, wasimamishe wale waliozimia katika jina la Yesu. Wale wanaoshindwa kusamehe tukaweze kusamehe, kwa maana yamkini tumekuwa deceived. Baba, tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda Yesu. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Simba wa Yuda. Ulinifundisha asubuhi ya kwamba Moses alikuwa accused, Elijah alikuwa accused, Ezekieli alikuwa accused, Yusufu alikuwa accused, David alikuwa accused, lakini hawakuacha kutembea na wewe, na mimi nitatembea na wewe, kwa maana wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alpha and Omega. Katika jina la Yesu, ile nguvu ya kutembea na wewe ikaingie ndani ya watu wako kama mionzi, ikaingie ndani ya watu wako kama mionzi katika jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya kutembea na wewe na kukuamini wewe ikaingie ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu mwenye nguvu, tukiomba na kukushukuru. Amen. Na kila nafsi iseme amen. Hallelujah.
Damu ya Yesu,
Yesu, damu
Imba.
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Hebu inua mikono yako juu. Mshukuru Bwana kwa ajili ya damu yake. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu,
Damu
damu ya Yesu,
Mervi oh, damu
damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Nataka tutumie dakika moja. We're going to use a minute or two to pray. I believe in this room. I believe in this room. 1, 2, 3, or everybody. At one point, you begin to doubt the word God gave you. Ninaamini mmoja, wawili, watatu, au sisi sote, kuna mahali Bwana alikuahidi kitu ukaamini, halafu mambo yakaanza kukorogeka, ukaanza kuweka mashaka. Biblia inasema kuto kumwamini Mungu ni dhambi. Kuto kumwamini Mungu ni dhambi. Wengi hapa ndani, sio peke yako tu, hata mimi kuna mahali napita najiswali, najiuliza. Kitu kimoja nimejifunza katika Ukristo wangu, katika vitu vingi nimejifunza. Melvi, you can come, you can come. Melvi, you can come. Nimejifunza katika maisha yangu ya Kikristo. Nisikilize kwa makini. Nimejifunza kwamba shetani huwa hatafuti kukufanya wewe usiamini kabisa eti hakuna Mungu. Maana anajua ukiweza kumdoubt Mungu amemaliza. Na ni the same thing, ni njia hiyo hiyo anaitumia. It is the same thing the devil uses. The devil knows if he can make you not trust God just a little bit. Not trust God just a little. You don't have to believe that there's no God. You don't have to believe that there's no God. If he can make you doubt God just a little bit, kama anaweza kufanya ukamshakia Mungu kidogo tu, mahali pengine pia utumie akili, maanake unasema huyu Mungu bwana, mambo yake bwana huyu. Si mmepita hapo jamani? Si umepita hapo? Mahali pengine unasema kumwamini Mungu hapa hapana. Ngoja nitumie tu akili yangu. Ngoja nipige tu, nipige lawyer fulani. Ngoja niwapige watu fulani. Ngoja nijieleze kwa watu fulani. Yaani unafika mahali fulani akili inataka kufanya kazi. Tumemdoubt Mungu, tumemshakia Mungu kwenye ahadi ambazo alitupa chini ya upako, under the anointing. Under the anointing. God promised that stuff. Mungu akatuahidi vitu. Akatupa neno. Nitakuponya, nitakusaidia, nitakupandisha, nitakubariki, nitakuinua. Lakini mambo shetani akilisikia neno anaanza kupigana, anaanza kupambana. Mungu anakuambia I will give you pastors after my own heart. Nitakupa wachungaji ambao wanatoka kwenye moyo wangu. Yanatokea mambo unaanza kuwadoubt wachungaji Mungu alikupatia. Hiyo ni dhambi mbele za Bwana. Chochote ambacho Bwana alikuahidi tukaanza kumshakia, na mimi nikiwemo, ni dhambi mbele za Bwana. Ubinadamu unaingia.
Petro amesimama, Yesu akamwambia nifuate kwenye maji. Petro akaanza kutembea kwenye maji. Wote mnakumbuka habari ya Petro, si ndio? Akaanza kutembea kwenye maji. Aliona shaka alipoangalia maji, akapata shaka moyoni. Biblia inasema akaanza kuzama, akainua kelele, akasema Yesu niokoe, Yesu niokoe. Kuna ubinadamu unatupataga, kuna ubinadamu unatupata, lakini hata kama tukikosea, Pastor Nnunu anasema kwamba ukitaka shetani akumalize, kaa unatafakari makosa uliyofanya nyuma. Ukitaka shetani akumalize, ukitaka usiende popote, kaa unawaza makosa uliyofanya. Ukitaka kwenda mbele, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Haleluya! Nimesema haleluya, nimesema haleluya.
Hallelujah.
Tutaimba tena. Tunapoimba, tumia dakika moja, mwambie Bwana, pale ambapo nilikushakia au sikukuamini, uliniambia kitu fulani sikuweza kuamini, nilianza kuwa na wasiwasi na hiki, sikukuamini pale. Mwambie kwa moyo wako akusamehe. Tutaimba tena kidogo, halafu tutakwenda kuomba kwa muda mfupi. Thank you Jesus. Inua mikono yako juu, inua mikono. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Hebu tuombe, kila mtu fungua mdomo wako, mwambie Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakisogelea kiti chako cha rehema, Mungu mtakatifu, Mungu usiyeshindwa na neno. Asante kwa sababu hakika maneno yako yanasimama kama kweli siku zote. Tumejifunza maneno yako leo, namna ambavyo ulimpa Yusufu ahadi, ukamwotesha ndoto ya ahadi yako, hata kama alipita kwenye magumu, akapita kwenye mengi na kumfanya ajiulize maswali, lakini bado neno lako linasema ulitimiza neno ambalo lilisema kwa mtumishi wako. Leo tumeahidiwa mengi, tumeahidiwa mengi, umetuahidi mengi Bwana. Wakati mwingine ubinadamu umetuingia, tukaanza kuwaza na kuwa na wasiwasi na kutokuamini. Hakika leo tunaomba ututakase, tunaomba utusamehe, tunatubu Yesu, tunatubu Yesu, tunatubu Yesu. Kila ulichotuambia tuliamini mwanzoni, lakini magumu yakatokea, tukaanza kukosa uhakika, tukaanza kuwa na mashaka na wewe. Tusamehe Yesu, nisamehe, nisamehe Yesu, nisamehe, nisamehe Yesu, nitakase Bwana.
Katika jina la Yesu, osha takasa mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwamba usiotikisika, kimbilio letu faraja mioyoni mwetu Bwana, tunakutegemea Bwana, wewe ni kweli, katika jina la Yesu,
Haleluya. Asante Yesu, tutakase Yesu, tutakase Yesu, tusamehe Yesu, tusafishe Yesu, tupe upya mwingine. Tunaanza upya tena, tunaanza upya leo, tunaanza upya leo, tunaanza upya leo. Simamisha kanisa lako, simamisha kanisa lako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Simamisha kazi yako, simamisha kazi yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu mtakatifu, ni kwa jina la Yesu Kristo, na kila mmoja sema amen. Everybody say hallelujah. Hallelujah.
Bariki sana. Mungu awapiganie kila mmoja wenu. Mungu kila alichokuahidi akitimize ili akupe confidence. Kuna vitu vingine Bwana akikufanyia imani yako inapanda. Kuna vitu Bwana akikufanyia imani yako inapanda. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Bwana akutendee kila ambalo unajua akilifanya hili hakika imani yako itapanda. Unajua akilifanya hili hakika imani yako itapanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angalia mikono hii Baba, angalia mikono hii Baba. Wako watu hapa wanahitaji watendee kitu kimoja, imani zao zipande, imani zao zipande. Jehova wakumbuke, Jehova wakumbuke, watendee jambo moja kubwa, jambo moja kubwa litakaloinua imani zao kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayesema kweli, neno lako halibadiliki. Ni kwa jina la Yesu Kristo, amen, amen. Mungu awabariki sana, asante sana.